Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wa YouTube channel yetu. Ni kukaribishe sana kwenye kipindi chetu cha leo, na siku hii ya leo uko nami mtumishi wa Mungu Petro Lembalai. Somo letu la leo lina kichwa kinachosema mwambie Mungu, mwambie Mungu. Unajua wanadamu tumeumbwa kwa namna ambayo wakati wote tunakuwa tuna haja, tunakuwa tuna uhitaji fulani. Kwa hiyo kila mtu kwenye haya maisha kuna eneo ambalo ana haja yake mbele za Mungu. Kuna eneo ambalo ana uhitaji wake mbele za Mungu, na anaona kabisa kwamba bila Mungu kuingilia kati kwenye hili eneo, sijui kama nitapata hiki ninachokihitaji, sijui kama nitavuka kwenye hili eneo. Kila mtu tumetofautiana tu uhitaji, lakini kila mtu ana jambo ambalo anahitaji Mungu aingilie kati, ana jambo ambalo anahitaji msaada wa Mungu. Sasa kwenye hilo jambo lako ambalo unahitaji msaada wa Mungu, pendwa katika Bwana, Mungu amenigusa siku hii ya leo nikukumbushe kumwambia yeye. Mwambie Mungu unahitaji msaada kwenye hiyo ndoa. Mwambie Mungu unahitaji msaada kwenye hiyo biashara. Mwambie Mungu unahitaji msaada kwenye nafasi yako kazini. Mwambie Mungu unahitaji msaada ili mahusiano yako yakae sawa. Mwambie Mungu unahitaji msaada kwenye hilo jambo au kwenye hicho kitu ambacho unaona kabisa kwamba hakiendi vizuri na hakipo sawa. Biblia kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 6 na wa 7, Biblia inasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Kwenye hilo andiko kuna mambo makubwa mawili ambayo natamani tuyaone. Jambo la kwanza ni hapo anaposema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, nyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari juu ya hilo jambo ambalo unaona kama haliko sawa, juu ya hilo eneo ambalo unaona kwamba unahitaji msaada. Nyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Na unaponyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, mwambie Mungu juu ya hilo eneo ambalo unahitaji msaada wake. Mwambie Mungu ya kwamba unahitaji ya kupigania kwenye hiyo vita. Mwambie Mungu juu ya hicho kikao ambacho unajua unakiendea na kikao ni kigumu. Mwambie Mungu ya kwamba unahitaji kazi. Mwambie Mungu juu ya hayo madeni ambayo unaona kwamba yanakusumbua na yanakutesa sana. Nyenyekea chini ya mkono wake na umwambie yeye. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni hapo anaposema huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote. Huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote. Jambo lolote ambalo linakusumbua ndani ya moyo wako, hilo jambo ni fadhaa. Jambo lolote ambalo linakusumbua akili yako, hilo jambo ni fadhaa. Jambo lolote linalokupa shida kwenye ndoa, hiyo ni fadhaa. Jambo lolote linalokupa shida kwenye uchumi, hiyo ni fadhaa. Jambo lolote linalokupa shida kwenye mahusiano, hiyo ni fadhaa, ni mzigo, ni changamoto, ni shida. Jambo lolote linalokupa fadhaa kwenye eneo la afya, mpelekee Mungu. Biblia inasema huku tukimtwika yeye fadhaa zetu zote. Kwa hiyo mtwike Mungu. Unamtwikaje Mungu? Kwa kumwambia Mungu, ninaleta hii ndoa, Mungu ninaleta hili deni, Mungu ninaleta swala langu la ujenzi wa nyumba, Mungu ninaleta huduma yangu kwako, Mungu ninaleta kazi yangu kwako. Unakuwa umemtwika yeye fadhaa yako. Unakuwa umemtwika yeye fadhaa yako. Kwa lugha nyingine, mwambie Mungu hilo jambo ambalo unaona linakusumbua. Mwambie Mungu hilo jambo ambalo unaona linakutesa. Mwambie Mungu hilo jambo ambalo unaona linakunyima usingizi. Nataka nikwambie leo, unapomwambia tu Mungu, Mungu anajishughulisha na mambo yako. Ndio Biblia inasema pale kwenye huo mstari wa 7 ya kwamba kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yetu. Mungu anajishughulisha sana na mambo yako. Mungu anajishughulisha sana na hiyo biashara. Mungu anajishughulisha sana na hiyo ndoa. Mungu anajishughulisha sana na hiyo familia. Mungu anajishughulisha sana na hilo jambo Unaona linakusumbua, lakini ili umshughulishe Mungu, mwambie, mwambie, usikae kimya. Tatizo lako humwambii Mungu, unawaambia wanadamu tu. Mwambie Mungu kwanza. Baada ya kumwambia Mungu, kama unaona kwamba hilo jambo linahitaji msaada wa kibinadamu, ndipo utafute binadamu, lakini anza kumwambia Mungu. Mwambie Mungu, yeye Mungu anajishughulisha sana na mambo yetu. Nataka nikwambie leo, Mungu anajishughulisha sana na mambo yako. Mungu anajishughulisha sana na biashara. Mungu anajishughulisha sana na nafasi yako kazini. Mungu anajishughulisha sana na watoto wako. Mungu anajishughulisha sana na huo uhitaji ulio nao. Kikubwa mwambie, mwambie, mwambie ili ashughulike nalo. Mwambie ili ashughulike nalo. Usiache kumwambia Mungu. Usikate tamaa unapomwambia Mungu. Atajishughulisha sana, atajishughulisha sana, atakuvusha. Na kuambia kwa imani kutokea kwenye madhabahu hii, mwamini Mungu ya kwamba Mungu atakuvusha kwa kuwa anajishughulisha sana na mambo yako. Mwamini Mungu ya kwamba atakutetea kwa kuwa anajishughulisha sana na mambo yako. Mwamini Mungu na mwamini Mungu, mwamini Mungu na umwambie atakutetea, atakupigania, atakusaidia, atakuvusha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Basi kabla hatujamaliza kipindi chetu, ni kuombee. Tunapokwenda kuomba, hebu ungana nami mahali popote ulipo, mwambie Mungu juu ya haja yako, mwambie Mungu juu ya hiyo vita unayoipitia, mwambie Mungu juu ya hayo majaribu unayoyaona, mwambie Mungu juu ya hiyo mikwamo ambayo unaona inatokea kwako mara kwa mara. Mwambie Mungu kwa njia ya maombi haya, na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, namsogeza mtazamaji huyu kwako Baba, katika jina la Yesu. Naye pia kupitia somo hili anakuambia juu ya haja aliyo nayo, anakuambia juu ya mahitaji yake, anakuambia juu ya eneo ambalo anahitaji msaada wako. Baba, katika jina la Yesu, naomba e Bwana ukamtazame, naomba e Bwana ukamwangalie, naomba e Bwana ukamtetee, naomba e Bwana ukampiganie, naomba e Bwana ukafanyike msaada kwake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba anakuambia juu ya shida yake, Baba anakuambia juu ya hiyo vita anayoipitia. Baba, mtoto wako anakuambia juu ya majaribu anayoyaona. Baba, mtoto wako anakuambia juu ya changamoto anayoiona. Achilia msaada wako kwa ajili yake, leta msaada wako kwa ajili yake. Baba umsaidie, Baba umpiganie, Baba umtetee, Baba umvushe, ushughulike sana na mambo yake, ushughulike sana na mambo yake katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Mpenzi mtazamaji, mwamini Mungu kwa maombi haya ambayo tumeyaomba. Amini Mungu anajishughulisha na mambo yako na atakuvusha. Nikukaribishe sana kusubscribe kwenye chaneli yetu kama bado hujafanya hivyo, lakini pia ninakuomba sana niandikie kwenye comment hapo chini, niandikie Mungu anajishughulisha na mambo yangu, Mungu anajishughulisha na mambo yangu, ili nijue kwamba umenifuatilia na umenisikiliza kwa makini. Usiache kulike video hii, nikuombe pia nisaidie kushare link ya video hii na rafiki yako, ndugu yako, ili naye pia aweze kupata ujumbe huu wa neno la Mungu. Mungu akubariki, tuonane kipindi kijacho. Amen.